Mali hizi ni zetu wote, hizi mabomba, umeme, vyanzo vya umeme vyote ni vya kwetu. Kwa hiyo nitaka kusema kwa maana ya uelewa, ili tuelewe inapotokea hivyo, si lengo letu, si nia yetu. Kama uzalishaji upo tusipeleke maji tu, hapana. Inawezekana kuna uzembe unatokea baadhi ya maeneo, lakini tumekuwa tukichukua hatua. Kuna watumishi tumewaondoa wengine kazini pale, inawezekana mfahamu tu waheshimiwa wajumbe, lakini panapotokea shida tunaachana na mtu ambaye kwa kweli amekuwa kero, amelalamikiwa na wateja, kwetu sisi anatusumbua, usimamizi inabidi msukume sana. Kuna wakati mnaachana naye anaondoka, ili kwenda na huduma inayotakiwa kwa wananchi. Hatupendi watumishi wa wakele wateja na kuleta usumbufu na kuharibu huduma. Tumeeleza hii miji 28. Miji 28 waheshimiwa, kazi zake ukizungumzia loti ina maana inakuwa na miradi kadhaa ndani yake. Loti ya miji 28 imegawanywa loti moja, mbili, tatu, nne, tano, nafikiri mpaka sita, loti 6. Sisi tunaangukia loti namba 4. Na loti hii namba 4 ina mkandarasi mmoja na mhandisi mshauri mmoja au consultant, nikitumia lugha ya rahisi, consultant mmoja huyo huyo. Na loti namba 4 inaanzia Chamwino Ikulu Dodoma, pale palipo na Ikulu tupo loti moja, inakuja Chemba, inakuja Manyoni, inatuhudumia sisi hapa manispaa ya Singida, inaihudumia Kiomboi, hiyo loti namba 4 hiyo inamalizia mji wa sita, mji wa Mugumu Serengeti. Hiyo ndio loti namba 4. Kwa hiyo huyu mkandarasi alipobidi hiyo loti aliibidi iko namna hiyo, lakini katika manispaa ya kwetu baadaye kuna figa ambayo imejulikana, dola zake ziko zinajulikana, ni dola 17 milioni, dola 17 milioni ndio ukikonvert kwa fedha zetu zinazungumza walau inafika bilioni 42. Kwa hiyo nitaka niseme hiyo kwa maana mchanganuo wa utekelezaji wa mradi na kitu kinachofanyika kwenye mradi. Lakini hata kwa maeneo ambayo yanaonekana hayajafikiwa na mradi, serikali ina budget, kwa sababu na sisi tumeifuatilia sana hiyo, na mwakilishi wa wizara yuko hapa. Serikali imefuatilia nani, sisi SUWASA na bodi tumefuatilia pia, kwa sababu sio maeneo, kuna baadhi ya kata hizo zile hazipo kwenye mradi huu. Ikazungumzwa kwamba kila mwaka serikali inaweka budget, kila mwaka inatenga kwa maeneo mbalimbali, mamlaka mbalimbali ambazo bado zinapata usaidizi kutoka serikalini, na SUWASA ni mojawapo.